Ni ushamba ambao unaendelea kufanyika kwamba timu ikifika hatua fulani utaona viongozi wengi wanajitokeza kwenda kuwapa sapoti. Mimi naomba niulize, kwani wanaowapatia sapoti wale vijana hivi ni waheshimiwa wanaotokea bungeni, ni viongozi wa nchi, au wanapewa sapoti na watu wa kawaida ambao ni wa mtaani? Hata leo hii michuano ikifanyika Tanzania hawahamasishwi wabunge kwenda uwanjani, wanahamasishwa Watanzania kwenda kuisapoti timu yao, na sio hizi situation zinazoendelea. Ni situation za kishamba mno hizi wanazozifanya wabunge. Mara Paul Makonda amefanya hivi, amelipia watu ndege kwenda Morocco, ndege wameenda Watanzania 10, ndege imejaa waandishi wa habari na wachambua mchele wa uongo uongo, tena wanafiki ambao huwa ndio wanafiki wakubwa wa kuwanafikia wale wachezaji. Kwa hiyo mimi nadhani sio situation nzuri, tunatakiwa Tanzania tubadilike. Sijawahi kuona taifa la kishamba kama Tanzania. Eti timu imefika fainali, basi viongozi wanaambatana, wanafatana, eti wanaenda kusapoti timu. Hakuna kiongozi anayesapoti timu. Wewe mbunge unaenda kusapoti timu. Wewe unajua mchezaji akikosea pale unajua, yani unajua nini kimefanyika mpaka amekosea. Kwa hiyo mimi nadhani ambacho kingefanyika ni kuhamasisha watu wajitokeze kuifuatilia timu ya taifa na kuisapoti hata huko iliko kwenye mabanda umiza, kuhakikisha kwamba wanaiombea ifanye vizuri, sio kuambatana utazani sisimizi wanaenda kuangalia mechi ya timu ya taifa. Huo ni ushamba uliokithiri, uliopitiliza kiwango. Ni ushamba wanaofanya viongozi wa Kitanzania. Tunachotakiwa kufanya ni kuendelea kuwasapoti wale wachezaji wafanye vizuri, sio kuwafata kule waliko, kwa sababu hata mechi zikichezwa Tanzania sio wabunge, sio madiwani, sio viongozi wakubwa wanaojitokeza pale uwanjani. Wanaojitokeza uwanjani ni Watanzania wauza mchicha, ni Watanzania mabodaboda, ni Watanzania madereva daladala, ni Watanzania wanaouza mamantilie, ndio wanaojitokeza uwanjani pale kujaza uwanja kuhakikisha wanasapoti timu ya taifa, kwa sababu kuna watoto wao mle. Sasa wewe niambie, kuna mtoto wa mbunge pale anachezea timu ya taifa? Hakuna mtoto wa mbunge, wala hakuna mtoto wa diwani, wala hakuna mtoto wa rais. Ile ni timu ya taifa, si ndio? Lakini why wanarundikana eti wanaifuata timu ya taifa kwenda kuisapoti? Yani wao ni kitu gani wanachokipeleka? Tayari timu imepambana wakiwa hawana hiyo support, wamefika mpaka fainali. Unadhani kwamba leo ndo wataenda kuweka support yao timu ibebe ubingwa? Ni ushambanization unaofanyika, wanatakiwa wajirekebishe na siku nyingine tusione hizi mambo zikiendelea.